Hi guys, mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu ya Amina Nasibu. Ni siku nyingine tena tunaenda kujifunza jinsi ya kujaza nywele na kuiweka vizuri wakati wa usiku pindi unapokuwa unaenda kulala. Zoezi hili linafanyika wakati unaenda kulala na kulifanyia asubuhi pindi unapokuwa unaamka. Siku hii ya leo, vitu ambavyo tutakuwa navyo siku hii ya leo kwa ajili ya kujaza nywele, tutakuwa na mafuta castor oil kama hivi yanavyoonekana. Mafuta haya ni mazuri sana kwa nywele. Mafuta haya yanafanya nywele zako kuwa nyeusi, mafuta haya yanafanya nywele zako kujaa. Pia mafuta haya yanasaidia kuondoa mvi. Pia tutakuwa na mafuta ya olive oil kama haya. Mafuta haya pia yanajaza nywele na kufanya nywele yako kuwa nzuri na yenye kupendeza. Pia yananyoosha nywele yako na kuiweka kuwa nzito na yenye kupendeza na kuvutia pia. Mafuta haya ukiyaweka usiku kucha, unapokuwa unatumia mafuta haya usiku, yanakufanya nywele zako kuwa na joto la kutosha na nywele yako inakuwa ni nzuri na ni smooth zaidi. Pindi mafuta haya unapokuwa unayatumia usiku, yanafanya nywele zako kuwa unajisikia na joto lenye kujaa na nywele zako ndipo zinavyojaa. Jinsi ya kufanya, chukua mafuta haya. Kama utakuwa na kikopo cha hivi ambacho unaweza ukawa nacho kwa ajili ya kupulizia nywele yako, inakuwa kama vile unaipulizia spray, lakini unaweka ni mafuta ambacho kinaweza kukua kinatoa vitu kama hivi. Unachukua hiki kikopo, unabinya mafuta yako kiasi katika kikopo hichi ambayo ni mafuta ya olive oil. Unabinya kiasi kulingana na nywele zako kama hivi. Hapa siwezi nikakwambia nimeweka vijiko vingapi, lakini nashumu kama vile kijiko kimoja na nusu. Pia unachukua mafuta castor oil unaweka katika kikopo chako hiki ambacho yanakuwa kama hivi. Tunaweka kiasi hicho. Baada ya hapo tunachukua mfuniko tunafunika, kisha tunachanganya kwa kuya shake ili mchanganyikane mchanganyiko wetu vizuri, ambao ni mafuta ya castor oil na mafuta ya olive oil. Achanganyikane vizuri ili tuweze kupata mchanganyiko mzito kabisa. Ni kweli na ni mzito kwa sababu mafuta yote ni mazito. Hivi ndivyo jinsi inavyoonekana. Baada ya hapo unaweza ukachukua nywele yako, kama ndio utakuwa umetoka kazini huko nyumbani, unafumua nywele yako unaiweka katika mazingira ya kuiwekea haya mafuta. Unaanza unabinya. Unabinya kuanzia chini ya ngozi, unabinya kama hivyo. Baada ya hapo nywele una kama vile unakuwa una scrub kidogo kidogo. Kisha unachukua tena kipande kidogo sehemu nyingine, unabinya. Unahakikisha nywele yako inapata mafuta hayo, unabinya, kisha unaiscrub. Zoezi hili utalifanya kichwa kizima, unaiscrub. Hakikisha nywele yako inalowana mafuta, my dear. Hakikisha nywele yako inalowana mafuta. Baada ya hapo, sehemu ambayo utakuwa umepaka, unachukua nywele unailowanisha kama hivyo. Hakikisha nywele yako inalowana mafuta kabisa. Ama ukiona vinasumbua, unaweza ukaitoa hiki kidude ukaweka pembeni, ukachukua mafuta yako ambayo ni mchanganyiko ambao umeshauchanganya tayari. Unaweza ukaanza kupaka kuanzia chini ya ngozi, paka vizuri kabisa, nywele yako ikalowana hadi juu ya nywele nyingine. Hivi ndivyo jinsi inavyotakiwa nywele yako iwe baada ya kuipaka mchanganyiko wako. Baada ya hapo unaweka pembeni nywele hii, unachukua tena nywele nyingine ambayo tayari umeiapproach tena. Unachukua tena mchanganyiko wako wa mafuta, unaweka, unapaka kuanzia chini ya ngozi, kisha na yenyewe unaipaka. Utafanya hivi kichwa kizima, hakikisha nywele zako zimeenea mafuta kama hivi. Nywele yako ikishakuwa tayari, Ikishakuwa tayari imeenea mafuta, itakuwa inaonekana muonekano hivi. Hivi sasa hivi nywele yangu inaonekana kama vile nimepaka mafuta mengi sana. Baada ya hapo, nywele yako umeipaka kichwa kizima kabisa mafuta ya kutosha. Utachukua baada ya hapo, inaonekana nywele yako tayari. Vaa mfuko wako wa lambo kama hivi, maana itakuwa ni nyakati za usiku. Unaweza ukavaa mfuko wako wa lambo ukafunga nywele yako vizuri kabisa, joto unalipata da usiku mzima. Baada ya hapo, unachukua kanga nyingine unapitisha kwa ajili ya kuondoa usumbufu wa karatasi kulialia kusumbua nini, unafunga kama vile lemba, unalala. Baada ya hapo, asubuhi unaamka unaosha nywele yako vizuri, itakuwa imeshanyooka, iache ikauke yenyewe. Baada ya hapo ndipo uichane nywele yako, uchukue mafuta yako unayotumia kila siku mpaka kuanzia chini ya ngozi hadi juu ya nywele. Kisha angalia nywele yako inavyokuwa smooth, ni nzuri, imenyooka na yenye kupendeza zaidi. Fanya hivyo kwa wiki mara tatu, kwa wiki mara mbili ukipata muda, haina shida. Utafanya nywele yako kuota zaidi. Sio hicho tu, pia itasaidia nywele yako kujaa na kuwa nyeusi yenye kupendeza, kwa sababu mafuta ya castor oil ni mazuri sana katika nywele. Pia mafuta ya olive oil ni mazuri katika nywele. Fanya hivyo kwa wiki mara mbili ama mara tatu pindi unapokuwa unapata muda kwa ajili ya kuinyosha nywele yako na kuiweka nzuri yenye kupendeza zaidi. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Amina Nasibu, nawapenda sana. Bye.